Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Nikukaribisha sasa katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Miili ya viongozi wawili wa kitaifa Samuel Sitta pamoja na Joseph Mungai imezikwa rasmi hii leo katika mikoa ya Tabora na Iringa, huku simanzi nzito ikitawala wakati wa mazishi hayo. Tamim Adam anakuja na taarifa kamili.
Huko mkoani Iringa, mamia ya wakazi wa mkoa huo wamejitokeza kumzika aliyekuwa waziri wa elimu katika serikali ya awamu ya 4 Joseph Mungai aliyefariki Novemba 8 mwaka huu katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Akitoa salamu za rambirambi kwa wafiwa kwa niaba ya Rais Magufuli, waziri wa ardhi, nyumba na makazi William Lukuvi amewataka viongozi wa serikali kuiga mfano wa marehemu Mungai kwa kupokea ushauri kwa ubunifu pamoja na uadilifu muda wote wa utumishi wao serikalini.
Mheshimiwa Mungai ndio kiongozi pekee katika kanda yetu hii aliyebarikiwa kuwa kiongozi akiwa na umri mdogo. Wakati wa Mwalimu amekuwa waziri wa kilimo mara mbili, lakini hata alivyoingia rais wa awamu ya nne alimpa wizara hiyo hiyo akaanza nayo, lakini kabla ya hapo Mzee Mkapa alimpa kuwa waziri wa elimu.
Nao baadhi ya wananchi waliohudhuria mazishi hayo wanamzungumzia marehemu.
Msiba huu umetugusa sana, na mzee wetu kwa kuwa ni mzee wetu ametoka mbali sana kimadaraka, kinini na uchumi kwa asilimia kubwa wa halmashauri ya Mufindi, ndio mzee huu ameukuza sana na ndio alikuwa mshauri wetu.
Tumepata pigo kubwa sana. Mzee wetu huyu kati ya wazee ambao wana hekima ndani ya mkoa wa Iringa na maeneo mengine, ni mzee alikuwa na busara sana. Kiukweli tumekosa mtu ambaye ni muhimu sana.
Mazishi hayo yamehudhuriwa pia na Waziri Mkuu wa zamani Fred Sumaye, Mkuu wa Mkoa Amina Masenza na mbunge wa Njombe ambao walikuwa na neno kwa familia na Watanzania kwa ujumla.
Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Iringa tumeguswa sana na msiba huu. Lakini kipekee kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Iringa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututumia salamu za rambirambi.
Nimekuja kwa sababu ya uhusiano wangu ambao nilikuwa namfahamu Mheshimiwa Joseph James Mungai. Katika kipindi chote ambacho nilipokuwa kwenye uongozi tumefahamiana sana na Joseph Mungai, lakini niseme kipindi ambacho nilifaidika sana na ushauri wa Joseph Mungai ni wakati nilipokuwa waziri mkuu.
Atakumbukwa kwa mengi, na mimi naomba akumbukwe kwa mengi mazuri aliyoyafanya katika mkoa wetu wa Iringa ukiwa mkoa mama kabla hujagawanyika na Tanzania kwa ujumla kama ambavyo watangulizi walivyosema hapa.
Joseph Mungai alizaliwa Oktoba 24 mwaka 1943 katika wilaya ya Mufindi na kusoma elimu ya msingi shule ya Malangali mkoani Iringa. Hata hivyo, marehemu ameacha mke mmoja, watoto 7 pamoja na wajukuu 9. Huko mkoani Tabora katika wilaya ya Urambo ambapo imefanyika mazishi aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samuel Sitta, hakuna aliyeamini pindi jeneza lenye mwili wa kiongozi huyo lilipokuwa likishushwa kwenye nyumba yake ya milele.
Njia yangu iwe ndefu, yeye unipawe chini ya kisha Mwokozi atanitoa. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Viongozi mbalimbali wa serikali wakiongozwa na Waziri Mkuu Majaliwa Kassim wamehudhuria mazishi hayo yaliyofanyika katika makaburi ya familia ya Sitta. Wananchi, wabunge, viongozi mbalimbali wa chama na bunge nao wamehudhuria mazishi hayo. Marehemu Samuel Sitta amefariki dunia Novemba 7 mwaka huu nchini Ujerumani ambapo alikwenda huko kupatiwa matibabu.
Hakika tutawakumbuka viongozi wetu hawa ambao licha ya sisi kuwapenda na kuwahitaji, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amewapenda, maamuzi yake hayana wa kuyapinga.
Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele,
Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media Group kwa mara nyingi unawapa pole wafiwa, huku ukiwaombea kwa Mwenyezi Mungu awape ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu cha kuomboleza, na Mungu azilaze mahala pema peponi roho za marehemu. Amen.
Na mtazamaji wa Clouds TV, baadaye kidogo nitazungumza na mwenzetu Simon Simalenga ambaye yuko mkoani Tabora. Yeye ameweza kuhudhuria maziko ya marehemu Samuel Sitta. Nitazungumza naye atueleze kitu gani kinaendelea huko baada ya maziko kufanyika. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam leo kimemtunuku shahada ya uzamivu wa heshima Rais mstaafu wa Afrika Kusini Thabo Mbeki katika mahafali ya 46 ya chuo hicho yaliyofanyika jijini Dar es Salaam. Aziz Kindamba yeye amehudhuria tukio hilo na hii ni taarifa yake ambayo inasomwa hapa studio.
Elimu haina mwisho. Elimu ni bahari. Elimu ni ufunguo wa maisha. Zote hizi zimekuwa zikitumika kama tafsiri fasaha zinazoelezea umuhimu wa elimu katika maisha. Ushuhuda wa tafsiri hizi umeshuhudiwa leo jijini Dar es Salaam baada ya rais mstaafu wa awamu ya 4 na mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Jakaya Kikwete kumtunuku shahada ya uzamivu wa heshima rais mstaafu wa Afrika ya Kusini Thabo Mbeki.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunukia digrii Doctor of Letters honoris causa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Baada ya kutunukiwa tuzo hiyo, rais huyo mstaafu wa Afrika Kusini akaelezea namna alivyoipokea heshima hiyo tangu siku ya kwanza alipopigiwa simu na mkuu wa chuo hicho.
I listened to Councillor Jakaya.
Nilipata mshtuko mkubwa pale niliposikia sauti ya mkuu wa chuo Dr. Jakaya Kikwete kwenye simu yangu ikinitaarifu kuwa kituo hiki kikubwa cha elimu na utafiti barani Afrika kimeamua kunitunuku mimi heshima hii kubwa kama kielelezo cha mwakilishi bora wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Me as an alumnus of the University of Dar es Salaam.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Rwekaza Mukandala akapata wasaa wa kutoa neno kwa wahitimu katika mahafali hayo ya 46 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Na wasi msiogope kushindania fursa zozote za ajira zitakazojitokeza. Chuo kimejitahidi kutekeleza jukumu lake la kuandaa kwa kadri iwezekanavyo kuingia katika ulimwengu huo mkiwa na maarifa na stadi muhimu. Pia msiogope na muwe wepesi kadri inavyowezekana kujiajiri au kufanya shughuli zenu wenyewe.
Na kisha Profesa Mukandala akatumia nafasi hiyo kuwaaga wahitimu hao baada ya kuweka wazi kuwa haya ndio mahafali yake ya mwisho kuhudhuria akiwa katika nafasi hiyo.
Katika wadhifa huu umefikia ukingoni, na siku chache zijazo nitakabidhi kijiti kwa mrithi wa nafasi hii atakayeteuliwa. Ni matumaini yangu kuwa chuo kitapata makamu mkuu wa chuo mpya atakayetoa uongozi mahiri na madhubuti na atakayewezesha chuo kufikia malengo yake yaliyomo katika dira ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya 2061.
Nao baadhi ya wahitimu wakapata nafasi ya kuzungumza na Clouds TV na kuelezea matarajio yao sambamba na kutoa wito kwa wanafunzi wanaobaki kuendelea na masomo.
Tunashukuru tumemaliza salama. A way forward zaidi ni kuimplement sasa vile vitu ambavyo tumefundishwa shule.
Changamoto zipo na mafanikio pia yapo ukiyatafuta, lakini kikubwa zaidi ni kuzingatia masomo, nidhamu na yale unayoelekezwa darasani. Hizo ndizo nguzo kuu za msingi kwa mwanafunzi.
Mahafali ya 46 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yamepangwa kufanyika kwa awamu mbili, ambapo awamu ya pili itakuwa Novemba 19 mwaka huu.
Baadaye nitasoma maoni yako kuhusu taarifa hii kupitia akaunti yetu ya Facebook. Kuadimika kwa mahindi katika masoko mbalimbali jijini Dar es Salaam kunaelezwa kwamba kunasababisha kupanda kwa bei ya unga wa sembe pamoja na dona. Aziz Kindamba ameandaa taarifa hii ambayo inasomwa na Haris Kapiga.
Zoezi la ukoboaji wa mahindi kabla ya kuyasaga kupata bidhaa ya unga ikiwa inaendelea katika eneo hili la Tandale jijini Dar es Salaam. Unga ni moja kati ya bidhaa inayotumiwa na wananchi wengi katika maeneo mbalimbali ya miji na vijijini. Lakini katika siku za hivi karibuni bei ya bidhaa hiyo inaelezwa kupanda maradufu. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Umoja wa Wamiliki na Wazalishaji wa Sembe na Dona UWAWASE, bei ya unga imepanda hadi shilingi 1080 kwa sembe na 1040 kwa dona. Mariamu Athumani ni makamu mwenyekiti wa umoja huo, anaeleza kilichopelekea kuwepo kwa mfumuko huo wa bei.
Imeanza kama wiki 3 zilizopita kwamba kutokea na huu mfumuko ni kama wiki 3 zilizopita ambapo ilikuwa mahindi bei yake ni shilingi 550, mpaka sasa hivi imefika mahindi kuwa shilingi 770 bei ya leo ninayozungumza.
Kwa upande wake, mmoja wa wajumbe wa umoja huo Tabrani Kinyoji anaeleza sababu iliyopelekea kuadimika kwa bidhaa hiyo ya mahindi.
Bidhaa ya mahindi imepungua kwa sababu haswa huko shamba yanakotoka kuna upungufu mkubwa ambao unasababisha kupungua uletaji kama zamani wa kufika. Na mahindi yanapokuja hapa si kwamba ni kwa ajili ya Manzese na Tandale tu, yanakuja hapa kwa ajili ya walaji wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Tulikuwa tunaomba serikali iweze kuingilia kati kwa sababu anaopata shida ni mwananchi wa hali ya chini zaidi, na hii sembe ni mahususi kwa ajili ya wananchi wa hali ya chini.
Kupanda kwa bei ya unga na kuadimika kwa soko la mahindi kumeathiri pia biashara ya pumba kama anavyobainisha mfugaji huyo.
Mpaka sasa hivi imefikia gunia 22,000. Kwa hiyo unakuta sasa kwa mfugaji hiyo bei inakuwa iko juu sana, kwa sababu ili mifugo wako uweze kuwalisha vizuri unahitaji pumba nyingi. Sasa bei ilipopanda mpaka kufikia bei hiyo inakuwa iko juu sana. Kwa kawaida tulizoea kununua 8,000 mpaka 11,000.
Miongoni mwa mikoa ambayo imekuwa ikizalisha mahindi kwa wingi ni pamoja na Iringa, Njombe na Ruvuma, ambayo hata hivyo inaelezwa kutokufanya vizuri sana katika msimu wa mavuno ya mwaka huu.
Na mtazamaji, na sasa tujiunge na mwenzetu Simon Simalenga ambaye yeye amehudhuria maziko ya spika mstaafu Samuel Sitta ambaye amefanyika katika wilaya ya Urambo mkoani Tabora, akitueleza hali ikoje baada ya kumpumzisha mpendwa wetu Samuel Sitta. Karibu Simon.
Kimsingi ni kwamba mazishi ya mzee Samuel Sitta yamefanyika leo kwenye makaburi ya mji mdogo wa halmashauri ya Urambo, na yamehudhuriwa na watu wengi sana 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 sana, kwa maana ya wananchi wa kawaida, viongozi wa serikali wa sasa na wastaafu, viongozi wa sasa wakiongozwa na Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, lakini kwa upande wa muhimili wa bunge alikuwepo Mheshimiwa Job Ndugai ambaye ndiye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, lakini Mama Makinda ambaye alikuwa spika wa bunge lililopita naye alikuwepo. Kwa hiyo kimsingi ni mwili wa mheshimiwa wetu mzee Samuel Sitta umepumzishwa rasmi leo ukiwa na hali ya utulivu, huku wakazi wa Tabora wakiwa wamepokea kwa masikitiko kama nilivyotangulia kusema jana, lakini hatimaye mzee wetu amepumzishwa mahala pema siku ya leo.
Naam, asante sana Simalenga, na taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania, na moja kwa moja tunapata fursa ya kumshuhudia mwewe, tuone ameruka wapi.
Ndugu zangu viongozi wa mkoa wa Iringa, wakazi wa vijiji vya Kiwalamo, Muhanga, Idunda na Magombe wilaya ya Kilolo wanauliza hivi wamewakosea nini nyinyi? Ndiyo, wanauliza kwa sababu si kwa adhabu hii mnayowapa ya kuzunguka na wagonjwa hadi Idete, kwenda Kidabaga kufuata huduma za afya, wakati kuna njia fupi ya kufikia huduma hizo. Mtazamaji, leo Jicho la Mwewe likiwa mkoani Iringa aliamua tu kutembea vijiji hivyo ambavyo anashuhudia jambo ambalo linatia ukakasi kwenye mboni yake. Hebu tazameni daraja hili, mmeliona eh? Sasa daraja hili Ni daraja lilijengwa tangu mwaka 2011 kwa ajili ya kuwawezesha wakazi wa vijiji hivi kupita, lakini cha kushangaza hadi hivi leo daraja hili halijatengamaa licha ya kutumia fedha lukuki. Mwewe anauliza, sasa ni miaka 5 tangu daraja hilo limesimama kwa ujenzi. Je, kilichokosekana ni fedha za kuendelea na ujenzi au ujenzi ndio umemalizika ili wakazi wa vijiji hivi waanze kulitumia kwa kuwa wamesubiri vya kutosha? Na kama ni fedha zimekosekana, wataarifuni basi wakazi wa vijiji hivi wajue, kwa kuwa wako kwenye sitofahamu. Mwewe amemaliza, ameona, amekuonyesha, halafu anaruka zake.
Baada ya kuona kazi yake Mwewe, na sasa tupumzike kidogo. Muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.